Alipotangaza anafanya ziara kanda ya Ziwa, kila mmoja alitamani kwenda kumlaki, lakini zaidi ni kupeleka matatizo yao sugu kwake, kwani waliamini ndani yake matatizo yao yangeisha.
Lakini hivi ninavyoongea na wewe, kuna kijana wetu tena mwingine ambao ni mdau wa mwaro wa BMU Igombe, anaitwa Steve John, amefariki toka siku ya Alhamisi pale Seketulo hospitali. Mwili wa marehemu huko Monchware, 2,100,000 imetukosa, inahitajika pale Seketure. Tunaomba huruma yako, tunajua ubinadamu wako, tunajua wema wako, utusaidie.
Naomba gari ya ambulance iongozane naye na mwili ukachukuliwa kazikwe. Kama hakuna ambulance, chukueni gari ya kwangu.
Mtu yoyote aliyeiba akipelekwa mahakamani, sisi chama tunaiamini mahakama, tunaiachia mahakama ichukue nini mkondo wake. Lakini ombi naweza kumwomba mkuu wa mkoa, yawezekana wewe kwa hali ulionayo kesi ikaendelea mahakamani hata hujui, ukajikuta na hukumu imetoka hata ufanye nini. Kwa hiyo mimi namwagiza mkuu wa mkoa akusimamie kama dada yake ili upate nini? Umeibiwa ng'ombe zako na ni haki yako, na chama kingetamani kuona haki na tawala, na serikali ina wajibu wa kutoa nini? Haki. Kwa hiyo mkuu wa mkoa achukua namba yake ya simu, sio kumpigia simu usiku, ufuatilie. Mkuu wa mkoa akisimama na wewe, nina imani utapata haki yako dadangu, sawa? Pole kwa kuibiwa. Ng'ombe mmoja wewe shilingi ngapi?
Walikuwa wanapata hapa kwa 500,000.
Haya, mimi naomba nikununulie ng'ombe wanne.
Yaani nataka
Nakupa milioni 2 ukanunue ng'ombe wanne, uanze nao hao, sawa? Wakati tunasubiri ng'ombe wetu wengine.
Na mimi naomba nimuongeze ng'ombe wawili, nampa milioni 1.
Haya.
Mama huyu alitoa malalamiko kwa Mheshimiwa Makonda. Makonda aliuliza uongozi wa wilaya na uongozi wa mkoa. Uongozi wa mkoa ulieleza kwamba kesi yake iko katika mahakama ya wilaya kwa ajili ya taratibu zingine za kisheria. Baadaye Mheshimiwa Katibu wa Itikadi na Uenezi Taifa, baada ya kuona mama huyu anatia huruma na analia, aliamua yeye kama yeye kutoa mchango wake kwamba angemsaidia kununua ng'ombe wanne katika ng'ombe 9 waliokuwa wamechukuliwa. Taarifa hii, mchakato wa ununuzi ulipofanyika umeonesha katika shilingi milioni 7,500,000 badala ya kununua ng'ombe 15 wamepatikana ng'ombe 20. Tupige makofi.
Wadai wa usafi ndio nikupe lako.
Majina naitwa Adela Malumbo.
Usilie rafiki yangu.
Mnamo mwaka 2019 mwezi wa 5.
Ndio.
Gari yangu ilikuwa gereji, ikawa wamekuja watu waliokuwa wameniuzia baada ya kujua baadaye, wakawanyang'anya mafundi gereji nikiwa hospitali naumwa. Baadaye nikafuatilia nikajua kwamba yule aliyeniuzia gari alikuja kulichukua kutoka Mwanza. Basi nikaenda polisi nikashtaki, polisi wakasema hawana hela, nikatafuta milioni 2. Nikaondoka mimi na maaskari polisi Bukoba, tukawafuatilia Mwanza, tukawakamata, tukawaleta hapa Bukoba. Wakawekwa selo ndani ya mwezi mmoja. Baba yangu akafariki Bugando Mwanza. Nikarudi kwenda kumzika baba yangu, nikakuja Bukoba, nikakuta wanafanya utaratibu wa kuwadhamini kwa sababu gari tulilikamatia maeneo ya Shinyanga. Nikahangaika kulivuta kwa sababu lilikuwa limepata ajali mpaka Bukoba mjini liko hapo polisi.
Mahakama ya wilaya inawahitaji watuhumiwa. Watuhumiwa walidhaminiwa nikiwepo, watuhumiwa mpaka leo hawajapatikana, lakini kwenye mitandao ya kijamii wanachati, TCRA wanasema kwamba hawajawapa majibu. Ya, nimekaa kuanzia 2019 mpaka sasa, mpaka mahakama ya wilaya inajua. Kwa hiyo mahakama ya wilaya inakwama kwa sababu polisi iliwadhamini na mmoja wapo alidhaminiwa na CCID aliyekuwepo. Hati ya mzamana imetolewa, imepotezwa. Nimeshangaika, nauli nyingi nimetumia, na mimi ni mtumishi wa serikali. Mkopo ule nilishaulipa ukaisha, lakini haki yangu mpaka leo bado sijaipata. Mheshimiwa Mneki, mwenezi wa taifa, naomba unisaidie mimi. Sina baba wala sina mama, ni yatima, niko nahangaika na kazi za serikali. Sina wa kunisimamia nyuma yangu, naomba unisaidie.
Haya mama yangu, wala usilie. Gari yako ilikuwa shilingi ngapi mama?
Gari na gharama ambazo walikuwa wametathmini mahakama ya wilaya zilikuwa zimefika milioni 15.
Haya, mimi nitakutafutia.
Asante.
Acha Mungu awahukumu wao. Tutakutana nao mbinguni. Mimi nitakutafutia mama hiyo hela.
Alikutana Mwalimu Adela ambaye alieleza changamoto yake katika mkutano wa hadhara kwamba alipata mtihani wa kuibiwa gari yake ambayo ilikuwa ndio anatoka tu katika kuichukulia mkopo, na kwa muda mrefu katika jitihada za kuifuatilia ile gari alishindwa kuipata kiasi kwamba ile gari ilikuwa imeharibika kabisa katika kituo cha polisi pale Bukoba. Kiubinadamu kabisa, Comrade Paul Makonda aliamua kuimaliza changamoto hiyo kwa kutoa gari nyingine ambayo kithamani inalingana ile gari ambayo Mwalimu Adela alikuwa ameibiwa. Na leo tarehe 16 hii mwezi wa 11, siku tano tu baada ya ahadi ile kutolewa, ninao furaha kubwa kwa niaba ya Comrade Paul Christian Makonda, mkuu wa idara ya itikadi, uenezi na mafunzo, na mimi nikiwa mtendaji mkuu wa idara hiyo, katibu msaidizi mkuu wa idara ya itikadi na mafunzo, ninamkabidhi rasmi gari Mwalimu Adela kama ambavyo iliahidiwa na mkuu wetu wa idara.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana, namshukuru sana Mama Samia kwa kumuona kaka yetu, kiongozi wetu, mtetezi wa wanyonge kama alivyoniona mimi, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, ambaye aliweza kukutana na kero yangu mimi, na leo hii kero yangu imetatuliwa. Ninafurahi sana kwa kukabidhiwa gari hii mpya yenye thamani na kuzidi thamani yangu ile ambayo nilikuwa nikidai. Kwa kweli Mungu ambariki sana.